Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo nimekuja na nasaha fupi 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 sana. Leo ni siku ya Ijumaa, ndugu zangu katika imani. Ijumaa ni sayyid al-ayyam. Ijumaa ni siku tukufu sana katika masiku yetu sisi Waislamu. Ijumaa kuna lisaa ambalo ukiomba dua, dua yako huwa hairudi. Itumie Ijumaa hii ya leo kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nikushauri, muda mzuri sana wa kufanya dua zako, jitahidi sana zifanye kila Ijumaa baada ya swala subuhi, kabla kutoka jua, na itapomalizika Ijumaa yenyewe katika ule muda wa alasiri kwenda magharibi. Tumia sana muda ule, tumia sana muda ule. Ule ni muda ambao ni mujarabu sana katika dua. Ukifika ile muda wa alasiri kwenda magharibi, sema maneno haya. Utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sema neno hili mara 100. Baada hapo sema hivi: ya rabbi kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Neno hili lirudie rudie lirudie rudie lirudie rudie tena, ikiwezekana hii dua ipeleke mpaka ile adhana magharibi inaadhiniwa. Fanya zoezi hili ndani ya siku ya Ijumaa kama leo, wallahi Mwenyezi Mungu atakwenda atafungua. Lakini ndugu zangu, kuna jambo nataka niwafahamishe hapa. Kila Ijumaa msikitini kwetu hapa tunafanya harambee kwa ajili ya kuchangia chakula cha watoto yatima, chakula pamoja na nauli zao za shuleni, kila siku ya Ijumaa, ambalo zoezi hata mwezi wa Ramadhani tulilifanya kwa ajili ya iftari na kwa ajili ya nguo za sikukuu, lakini siku za kawaida tunazifanya kwa ajili ya chakula chao cha kila siku. Niwaombe watazamaji wangu, ndugu zangu, mwenye uwezo wake, mwenye wasaa wake, unaweza ukabeba mwenyewe, kama ni mchele, kama ni maharage, kama ni una ngano, basi beba, leta mwenyewe msikiti hapa, msikitini hapa Masjid Islamia Buguruni hapo shehe. Fikisha mzigo wako, utapokelewa inshallah. Wala haina shida yoyote shekhe. Kinachohitajika ni chakula. Ina maana unaweza kununua kilo 3 za mchele, unaweza kununua kilo 10, unaweza unakwenda kulisha watoto yatima. Tazama, unatoa katika siku ya Ijumaa, lakini Ijumaa yenyewe vile vile unakwenda kulisha yatima. Mungu anasema ndani ya Qur'ani, araaita alladhi yukadhibu bidin, umemuona yule ambaye anapinga dini, anakadhibisha dini. Fadhalika alladhi yad'u liyatim, basi huyo ni yule ambaye mwenye kumsukuma yatima. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, na wala hafanyi haraka juu ya kuwalisha maskini. Kuna fadhila kubwa sana kuwalisha watoto yatima. Angalia kwenye Qur'ani katika surati Dahri kule, Mungu anasema wayutimuna ta'ama ala hubbihi, na wale ambao wanawapeni chakula juu ya mapenzi, juu wanawalisheni chakula hali ya kuonyona kipenda kile chakula, lakini nini wanawalisha? Miskina, maskini, wayatima, mayatima, wa asira, na wafungwa. Innama nut'imukum liwajhi llah, alafu wanasema tunawalisheni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, wala hatuhitaji kwenu malipo wala shukurani. Hawa ni waja wema wenye kuyafanya haya shekhe. Nikuombe na wewe ndugu yangu katika imani, itumie Ijumaa hii ya leo. Kwanza ni siku tukufu, alafu pili unakwenda kufanya kwa ajili ya mayatima. Unapotoa mwambie Mungu, ya Rabbi, mimi ninatoa lakini nina dhiki na magumu na mazito. Alafu baada hapo toa, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, ilikuwa na saa zangu za Ijumaa ya leo. Kila mwenye kusikiliza amesikiliza, na niwaombe wale ambao wanakuwa na maswali yao katika ya private, wale kuhusu dua, kuhusu adhkari, basi mnaweza mkatumia nambari yangu hii ya simu ya 0793 052 052. Hii ni ya WhatsApp kule ipo 0793 052 052. Hiyo ni namba ya Vodacom. Unaweza kuuliza swali lako inshallah kwa njia hiyo, tukaenda vile vile swali lako hilo likapata majibu. Inshallah niwatakie Jumaa njema siku ya leo inshallah. Tufanye ibada kwa raha kabisa, na ikiwezekana Waislamu basi tujitahidi sana kuwahi mapema msikitini ili tupate zile fadhila za siku ya Ijumaa biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.